Hebu fungua kitabu cha Luka sura ile ya 8. Nimekuwa Roho Mtakatifu akinisaidia kwenye maeneo fulani kuhusu chanzo, source. So kuna namna tutapata nafasi ya kuzungumza hayo mambo, lakini leo nitazungumza tu hovyo hovyo, lakini kwa mpangilio, ila nitavigusa vitu vinavyohusiana na mambo kama hayo. Wakati ninatafakari, ninayaangalia haya, ilikuja hili neno kwangu kwamba be careful how you hear. Sijui nisemeje, kuwa makini, sijui niseme na namna unasikia. Hebu soma kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 18.
Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, naye yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho.
Sorry, ametumia neno gani la mwanzo? Jihadharini, jiangalieni.
Jiangalieni.
Hebu naomba English version.
Therefore, consider carefully how you listen.
Okay, anasema therefore consider carefully. Ehe, endelea.
Therefore, consider carefully how you listen. Whoever has will be given more. Whoever does not have, even what they think they have will be taken from them.
Kwenye International Standard Version anasema so pay attention to how you listen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuweka msingi kwenye hii hapa mwanzo anaposema pay attention to how you listen. Take note kwamba hasemi to what you listen. Hello? Asema hii neno la Kiswahili amesemaje? Biblia ya Kiswahili unasema jiangalieni.
Jiangalieni.
Jiangalieni namna una nani? Ni hebu ngoja nitafute sio na translation. Hiyo umesoma kwenye nini? SUV.
SUV.
Okay. Asema jiangalieni, anyway, let's go with that. Asema jiangalieni. I think alikuwa anatafuta namna zaidi ya kuweza kutuleta kwenye matafakario, kwenye mafikirio ya namna yanavyo hii message halisi kwamba jiangalie namna unaona. Hasemi unasikia, hasemi vile unasikia au kile unasikia. Kama ni kuchunga kile ambacho unasikia, it is easy kwa sababu unaangalia kitu kizuri unasikiliza, ambacho sio kizuri unaachana nacho. But anazungumza kitu tofauti sana hapa ambacho hiki nadhani ndio kinanifanya niimbe kila siku kwamba Yesu ninakuhitaji, kwa sababu I need you to open up something. Anasema jihadhari, pay attention, angalia, kuwa makini na namna unasikia, kwa sababu namna unasikia it can change everything. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna unasikia can change everything. Namna unasikia inaweza ikakupa kuwa vile ambavyo ulipaswa kuwa, ama ikakupa kuwa vile ambavyo haukupaswa kuwa, kwa sababu tu ya namna unafikiri. Yesu kwenye hii sura ya 8, kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia, alikuwa akizungumza akatoa mfano fulani, ule mfano wa bwana shamba aliyekwenda kupanda mbegu, lakini alizungumza kwa mafumbo. Alipomaliza kuzungumza mafumbo, wale wanafunzi wake wakambana kwamba kwa nini unazungumza kwa mafumbo? Akawageukia akawaambia kwamba siri za ufalme mmepewa nyie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unitazame, naomba Mungu akusaidie uendane na mimi, because hiki ambacho nataka kwenda kukizungumza it's very foundational kwako. Yesu akawaambia kwamba siri za ufalme mmepewa nyie. Kumbuka amezungumza kwa mfano, wanamuuliza kwa nini umezungumza kwa mfano, akawaambia kwamba siri za ufalme mmepewa nyie. Asa mara nyingi tunakosea sana kwa sababu tukiendelea kusoma pale mbele tunaona akiwatafsiria, anawaelezea kile ambacho alizungumza kwa mafumbo. Mmewahi kusoma hiyo verse ndio? Nafikiri ni kuanzia nyuma nyuma kidogo pale, si mstari wangapi, lakini nyuma kidogo.
Ana tafsiri, anawaambia mbegu iliyopandwa hapa ni kitu fulani, mbegu iliyopandwa kwenye udongo fulani ni kitu fulani. Anatoa tafsiri, and therefore it is easy kufikiria kwamba anapozungumza kwamba siri za ufalme mmepewa nyinyi, basi ni kwamba nimewachukua nyinyi, nitawatafsiria, mtajua, alafu hawa nitazungumza kwa mafumbo. But kuna kitu alikuwa anakizungumza ambacho ni tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anawaambia siri za ufalme mmepewa nyinyi, but ninapozungumza wengine hawasikii, ila ninyi mnasikia. But that time wakati anazungumza hawakuwa wamesikia. Ndio maana ilibidi yeye hapa chini aje aanze kufanya nini? Aanze kuwatafsiria, aanze kuambia siri moja moja, kitu hiki kilikuwa kina maana gani, kitu hiki kilikuwa kina maana gani, kitu hiki kilikuwa na maana gani. Ni hebu Luka 8 hiyo hiyo mstari wa 9 pale, twende 9 na 10.
Wanafunzi wake Yesu wakamuuliza maana ya mfano huo. Naye akajibu, nyinyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, lakini hao wengine sivyo. Ila hao huambiwa kwa mifano, ili wakiwatazama wasiweze kuona na wakisikia wasifahamu.
That's hicho ndicho akizungumza. Yesu alipokuwa na translate kwa hawa watu, haikuwa na maana kwamba basi ndio anataka kufundisha namna hiyo, kwamba mfumo wake ni wa kuwafundisha kwa mafumbo alafu wengine anawatafsiria. Alikuwa na maana kabisa kwamba nilichosema ndivyo kilivyo, lakini watu wa ufalme walitakiwa kudecode kile ambacho wamekizungumza. Kwa nini? Kwa sababu ni language ya kingdom, na language ya kingdom ni mystery, ni siri, kwa sababu ufalme wenyewe umefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kanisa la leo, unfortunately, hata kanisa la leo la kizazi cha kwetu sisi, we will miss a lot simply kwa sababu kwa vichache ambavyo tumevisikia we think kwamba tumeelewa na tumeona, lakini I am telling you, issues za kingdom ni siri. Yesu anawaambia siri za ufalme mmepewa, kwa sababu issues za kingdom ni siri. Huwezi ukalala ukala maharage ukaamka asubuhi and then here you know about the kingdom, kwa sababu kingdom yenyewe inajiendesha kwa kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anawaambia angalieni namna gani namna mnasikia, kwa sababu husikilizi tu ukaelewa. No, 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 kuna namna ya kusikiliza ili kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ile namna ya kusikiliza ni mchakato. It is a process because it involves something. Hausikilizi kama gazeti la mwanahabari, but kuna namna, kwa sababu pasipo hiyo namna utasikia, utauona fumbo. Lakini Yesu kusudi lake sio fumbo, kusudi lake ni habari tu amekupa. Kwa hiyo wewe unatakiwa kudecode ile habari kwa sababu wewe ni mtu wa ufalme. Lakini kwa sababu mitume walifeli kudecode, ndio akabidi kuwatafsiria, alafu mwisho akawaambia jamani, chungeni, angalieni namna gani mnasikia. Kwa sababu ukiangalia, ukisikiliza vibaya, utaondoka pale na kusema kwamba Yesu alikuwa ni agronomist. Halo? Na hakuna atakaye kupinga, kwa sababu Yesu amekuwa akizungumzia kuhusu masuala ya mashamba. Anazungumza sana mashamba, na hapa kwenyewe anazungumzia kuhusu kupanda mbegu, alafu anasema mbegu zilizomea ni zile zilizopandwa kwenye udongo mzuri. Kwa hakika huyu mtu ni agronomist, kwa sababu ndivyo nilivyomsikiliza. But namna yangu ikiwa sahihi, nitaweza kuona the message ambayo imekuwa hidden. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kingdom, ufalme, issue ya ufalme wa Mungu, hata kwa kanisa la sasa hivi, most of us tunajua kwa sehemu ndogo sana. Most of us tuna enjoy benefit kidogo sana kwenye ufalme, kwa sababu pia level ya knowledge yetu kwenye ufalme ni ndogo. Ni kwa sababu ufalme wa Mungu haujakaa kama gazeti, ni mystery, ni siri, ni kitu ambacho kinahitaji kuwa decoded. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Message yangu asubuhi ya leo kwako ni kwamba angalia ni namna gani unasikia. Unaweza ukasikia jambo zuri kabisa, lakini namna ulivyosikia lisikuzalie matunda ambayo yalikuwa designed kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anaendelea mbele, anazungumza kwenye ule mstari wa 16. Anawaambia baada ya kuwa ameeleza haya yote, anakuja mstari wa 16, anawaambia watu hawawashi taa na kuifunika kwa debe au kuiweka uvunguni, lakini kuiweka juu ya kinara ili watu wanapoingia ndani wapate kuiona. Watu mnaosoma Biblia umeiona, ukisoma hiyo sura inavyoenda, unajua usipokuwa careful unaweza ukahisi anazungumza mambo matatu tofauti kwenye ile sura. Lakini ni one thing ambayo anaizungumza kutoka mwanzo, the same thing anakuja kuconclude huku chini, anasema kwamba watu hawawashi taa wakaiweka chini ya kiango, hawawashi taa wakaiweka chini ya debe, wakaifunika na debe, bali wanawasha taa wanaiweka juu, wanaiweka mahali ambapo itawamulikia wanaoingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Yesu alichokuwa anakizungumza, alikuwa anajaribu kuwaelezea wale mitume kwamba mimi sikutoka nilikotoka ili nije hapa niongee habari za kimafumbo, habari ngumu. Wengi mmesikia wanasema sijui kitabu cha Paulo ni kigumu sana kukielewa, si ndio? Wengine wanasema mifano ya Yesu au Biblia yenyewe kuielewa ni ngumu, wanakuambia bwana Biblia hili ni chaka nene. Mmeshawahi kusikia hayo maneno, si ndio? Kwamba haieleweki kirahisi. Wengine mmeamua kuachana nayo kabisa, hata kuisoma unasubiri Jumapili mchungaji wako akusomee, na wachungaji wenyewe ndio sisi tunasoma mstari mmoja tu tunaondoka. Kwa tumeiona kama mystery, lakini Yesu anajaribu kuambia, mimi sikutoka nilikotoka nije niongee kwa mafumbo watu wasielewe. Kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kuwaelekeza ni kwamba ninachokizungumza sio mafumbo. Nyinyi mnayaita mafumbo, lakini sio mafumbo, kwa sababu mtu hawashi taa akaiweka chini ya kiango. Siwezi kutoka mbinguni nije nilete message iliyojificha. Nimekuja kutoka mbinguni, nimeleta message iliyo wazi. The issue is how you hear. Namna gani unasikiliza, namna gani unasikia. Ukisikia isivyo sawasawa ni fumbo kwako, but ukisikiliza ilivyo sawasawa utapata message. Kuna mara nyingine tunakuja hapo tunazungumza kabisa maneno ya Mungu kabisa, tunazungumza prophecy, tunazungumza vitu juu ya maisha yako, but the way umesikiliza, kwa sababu hujasikia sawasawa, haupatani na matunda ya kile ambacho kimezungumzwa, kwa sababu ya how, namna umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anakuja huku chini anajaribu kuwazodoa, kwa sababu mwanzoni walimkaba yeye kumwambia kwa nini unaongea kwa mafumbo. Anakuja anawaweka kwamba jamani, mimi sio taira, siwezi kutoka huko nilikotoka nije niongee huku vitu visivyoeleweka, bali nina shine, ninaweka hili linakuwa wazi kwenu. Haleluya. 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 Anazungumza pale, anasema kwamba na mwenye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho anafanya nini? Ananyang'anywa. Ni rahisi sana kuzungumzia masuala ya kibiashara hapo na masuala ya pesa, japokuwa alikuwa azungumzii hicho. Alikuwa anazungumzia the same thing aliyokuwa ametoka nayo juu, kuhusu ule ujumbe ambao wanaweza kuupata, kuhusu ile message wanaweza kupata, ile knowledge wanaweza kuiapprehend, kwamba ana mwenye ufahamu kidogo basi atapata more ufahamu, kwa sababu ataweza kudecode kile ambacho kiko kwenye kodi, ataweza kukipata kile ambacho kimefungwa, atapata zaidi. Lakini yule ambaye hana hata anachofikiri kwamba anacho atanyang'anywa. Halo, kuna kitu hapo jamani. Kuna kitu hapo. Ngoja nikwambie kitu, kuna kitu hapo. Anasema hata kile ambacho anafikiri kwamba anacho atanyang'anywa. Ulishaiangalia hiyo? Kwani anasema kile anachofikiri, kwa sababu sio mali. Ingekuwa ni mali, mali hufikiri, mali unakuwa nayo. Bwana asifiwe. Wangapi wanafikiri kwamba wana hela? Haufikiri kwamba una hela afu ukawa na hela. No, yani hela unakuwa nayo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo whatever that you think, manake this is the piece of knowledge. Kuna aina ni mawazo, ni piece of knowledge ndani yako. Kwa hiyo kama unafikiri una huo ujuzi lakini hauna huo ujuzi, hata uko kufikiri kwenyewe ndio kutakakopotea. Bwana Yesu asifiwe. But the message yeye anachokizungumza kiko wazi kwa ajili ya watu wa ufalme. Issue ni kwamba namna gani, how you hear. Hallelujah. Kuna mtu tunaenda naye sehemu moja, but nataka asubuhi ya leo uweze kupata message, uweze kupata kitu fulani hivi cha kudrive home, Uweze kupata kitu fulani hivi kwako, kwa sababu mara nyingine sio kwamba Mungu amekuwa hasikii, wala sio kwamba Mungu amekuwa hazungumzi. Issue imekuwa ni namna gani tunasikia. Tumewahi kuwa attention au attentive namna gani au kiasi gani kwenye kufikiria tu namna gani tunasikia. Sehemu nyingine anatumia neno kabisa, anasema be attentive how you hear. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme wa Mungu tunaona kwa kusikia. Listen. Kwenye ufalme, kwenye kingdom tunaona kwa kusikia. Hello? Tunaona kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Maana yake ni kwamba picha halisi ya kitu chenyewe kilivyo inategemeana na namna ambavyo nimesikia. Hello? Niliwahi kusikia story ya yule bwana alikuwa kipofu, alafu akaona. Cha kwanza kuona ilikuwa ni ng'ombe. Kwa kila wanachomuuliza au wanachomuelezea kwamba bwana kuna kitu fulani kiko hivi, anamuuliza kiko kama ng'ombe. Yaani ukimuelezea kuhusu gari anakuuliza kama liko kama ng'ombe. Yaani kama ukimwambia sijui kwamba bana unajua mkoa wa nani wa Mbeya ni mkubwa sana, anakuuliza kama ng'ombe. Kwa sababu namna alivyoweza kuona yeye, ameona kwa macho afu akasikia kuhusiana na huyu ng'ombe, na ndicho alichoweza kukiona. Mara nyingine kile unasikia kinakutengenezea image ya kile ambacho unatakiwa kuona. Mungu nisaidie, kuna kitu nazungumza hapa. Kwa sababu the image itself, kile kitu chenyewe does not matter. Hello? Mimi hapa unaweza ukaniona mweusi. Sawa eh? Na ni kweli mimi ni mweusi. Kwa sababu inategemea na umesikia vipi kuhusu mimi. Kwa utakapokutana na mimi mara zote utaniona sawa sawa na ulivyosikia. Kwa hiyo image yangu inakuwa sawa sawa na ulivyosikia. Kuna mtu naongea naye hapa ndani? Mungu akusaidie, kuna kitu nataka upate hapa. Ukielezewa habari ya mtu kwamba huyu mtu ni mkorofi sana, huyu mtu ni mkorofi, yani ni mkorofi kweli kweli, hujawahi kumuona. Siku ukimuona, yani ukamuona yule mtu huyu hapa, ile sura yake ukiangalia anakuwa kama mkorofi, kama kuna ukorofi anataka kufanya. Kwa bahati mbaya kama amekunywa ka Pepsi hivi afu akabeua, unakuwa unaona hasira kwamba jamaa ana, kumbe alikuwa anabeua tu kawaida. Lakini kwa sababu jinsi ambavyo umekuwa predesigned kuona, hello, namna ambavyo umekuwa predesigned kuona, tayari image iliyoko mbele yako ni ya kile ulichosikia, sio kile ambacho umeona. Ndio maana Yesu katika hili alilisisitiza sana, na akashuka chini kwenye hii sura baada ya kuwazungumzisha na kueleza kuhusu nini unaona, akazungusha, akarudi huku chini, akaja kuambia, mimi sikuja huku kuongea mafumbo, issue tu ni nyinyi mnasikia namna gani, kwa sababu kusikia ndio kwa muhimu. Spirit zetu zinaona kwa kusikia. Angalia, hauwezi ukakiapprehend, ukakipokea chochote ambacho hujaona. Halo? Kuna mtu tuko pamoja hapa? Halo? Hii hata motivational speaker wanawaambia, si ndio? Visualize. And when you visualize it, you can have it. Wangapi ambao kuhudhuria motivation session yoyote jamani? Nyosha tu mkono tupungiane namna hii. Yes. Nataka kuanzisha ya kwangu hivi karibuni, lakini haitakuwa kanisani. Because that's a principle kwamba ukisikia ikaenda ikatengeneza picture, then ile picture ndicho kitu ambacho wewe unaweza ukapata. Kwa hiyo Yesu alikuwa very, very careful kuambia kwamba angalieni ni namna gani mnasikia, kwa sababu kile unachokisikia kitatengeneza picture, kile unachokisikia kitakutengenezea picture ambayo ndio utakayo apprehend, ndicho utakachokipokea, kwa sababu ndivyo ulivyoona. Kwa hiyo ni muhimu sana namna gani unaona, kwa sababu kama hauoni sahihi hauwezi kupokea majibu sahihi. Halo?
Kuna mtu anaanza kupata majibu sasa hivi kwamba kwa nini umekuwa ukiomba sana? Kwa nini umekuwa, lakini majibu unaona kana kwamba yako contrary na vile ambavyo wewe mwenyewe umeomba. Halo? Hamjawahi kuona wengine mnaogopa hata kusema mambo mazuri kwa sababu unasema kila nikisema jambo zuri linatokea jambo baya? Nakumbuka? Imetokea kwa baadhi yenu, si ndio? Not because ukisema jambo zuri baya linatokea, no, ni kwa sababu wakati wewe unazungumza jambo zuri, ulikuwa unazungumza jambo zuri kama kinyume ya jambo baya. Halo? Kuna mtu niko naye humu ndani bado? Ulikuwa unazungumza kama kinyume cha jambo baya. Yaani zuri lako wewe ni kinyume cha jambo baya. Kwa hiyo ni kama vile unazungumza jambo baya. Na ndio maana baya lilikuwa linatokea. Focus yako zaidi ni kwenye lile baya. Kwamba hutaki likupate lile baya, kwa unalichunga kwa makini. Subconscious yako haijui kutofautisha baya na zuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema angalia sana namna mnasikia. Wote tumesikia kuhusu darkness, si ndio? Giza. Bwana asifiwe. Geukia jirani yako mwambie giza. Giza. Darkness. Kwa sisi ambao ni walokole, nikisema darkness mnaelewa, si ndio? Si ndio? Giza, nguvu za giza, si ndio? Wakuu wa giza. Halo? Mnafahamu wakuu wa giza? Nguvu za giza. Mnafahamu kuhusu nguvu za giza, si ndio? Kuna vitu fulani hivi ambavyo unataka uviangalie kidogo. Pain, maumivu. Maumivu, si ndio? Maumivu, pain, difficulties, magumu. Ni vitu ambavyo tunavisikiliza. And nikizungumza hapa sasa hivi kuhusu giza, kuna image gani inakuja ndani yako? Nguvu za giza, unapata image gani? Picha gani inakuja kwako nguvu za giza? Na ukiwa gizani kikigonga kitu unakemea kwa jina la Yesu, si ndio? Jamani tuende pamoja, si ndio? Kwa jina la Yesu, toka, shindwa. Niliona bwana mmoja katoto kamejificha chini ya kitanda. Huyo jamaa amekuja amelala. Sasa amelala. Kamesubiri, kamesubiri, afu baadaye kanatoka kanamfinya kidogo pia kanarudi chini. Jamaa shindwa kwa jina la Yesu. Hey, kwa jina la Yesu, mapepo achia. Achia. Anakemea. Sasa tafsiri yake ni kwamba hapa pana nini? Pana nguvu za giza. And all of us tumesikia kuhusu nguvu za giza. Na wengi tunafikiri kwamba tunafahamu kuhusu nguvu za giza. But I can tell you, most of us hatujui nguvu za giza. Hello? Yaani watu tunakemea kwa kubahatisha. Wachache sana ambao anakemea kwa precise, kwamba najua what is happening. Lakini wengi tunajua nguvu za nini? Kwa hiyo kitu chochote tusichokielewa ni nguvu za giza. Wote tulijifunza na tumejifunza na tunazungumza. And therefore wote hapa tulipo, all we can see is a negative. Ikizungumza pain ni negative. Nikizungumza difficulties ni negative. Nikizungumza darkness ni negative. Sisi tunasema Mungu anakaa kwenye nuru isiyofikika, si ndio? Si ndio? Na yeye ni nuru. Alafu shetani ni giza. Look how you hear. Shetani yeye ni giza, si ndio? Imefika mahali hapo mpaka watu weusi tunaonekana kama sisi ndio mashetani kwa sababu tunafanana fanana na giza. Kwa hiyo wazungu wameonekana kama wana maana sana kwa sababu wanakamwanga mwanga hivi. But it's how you hear. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Darkness, hapa ngoja nizungumze kuhusu giza leo. Darkness ina sound negative kwa sababu ya definition ambayo sisi tumeipa. Hello? Na kwa sababu hiyo inaweza ikakuzalia matunda negative. Lakini darkness haizai matunda negative kwa sababu darkness ni negative. Bali darkness inaleta negative kwako kwa sababu wewe umesikia kwamba darkness ni negative. Hello? Kuna mtu unaanza kuzungumza naye kitu hapa. Lakini negative tunayoipata kutoka kwenye darkness ni result ya how we hear.
Namna gani tumesikia kuhusu darkness? Hello? Kwa hiyo kama tumesikia darkness as a negative thing, darkness kwetu itazalisha negative. Ehe. Kama giza ni baya, basi giza litazalisha mabaya, lakini sio kwa sababu giza kwa asili ni baya. Halo? Kuna mtu natamani aanze kuelewa kitu hapa. Ndani ya giza, kama giza lenyewe, giza kama giza lenyewe, state yake haina madhara, lakini namna umesikia unaweza kuwa affected not because of the state ya giza, bali kwa sababu ya namna wewe umesikia kuhusu giza. Kwa unazalisha ama kinazaliwa kutoka kwako cha giza, lakini sio giza limezaa, ila ni wewe kwa jinsi ambavyo umesikia kuhusu giza. Ndio maana anasema be careful namna gani unasikia, namna unayosikia, be careful. Giza ni baya kwa Wakristo wengi tulivyojifunza, jamani, giza ni baya, si ndio? Na wengi tunafikiri kwamba giza ni evil. And actually I hate kwa nini tuliingia kwenye hii, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumevijifunza na kuviishi vikatuzalia matunda ambayo hayakuwa sahihi, kwa sababu namna tulivyosikia kuhusu hivyo vitu imetutengenezea madhara ambayo hayapo, kwa sababu giza, darkness is not evil. Hello? Hello? Nataka niongee na mtu hapa ndani kwamba giza sio ovu. Kuna mtu namnyang'anya giza, apostle. Kuna mtu namnyang'anya giza. Umelikumbatia sana giza, ndio maana giza linazaa vitu visivyo sahihi. Lakini giza sio ovu. Uovu ni namna gani umesikia kuhusu giza. Kwa sababu namna ulivyosikia kuhusu giza linazaa. Kuna watu wengine umeshajiweka kwenye mazingira fulani kwamba nikilala ikiwa hivi basi nitakabwa. Kwa hiyo unakabwa kwenye giza hadi unawasha taa, unalala taa ikiwa inawaka. Kwa sababu my God, hakuna kitu kizuri kama kulala gizani. Usingizi wa gizani ni mtamu sana. Lakini kuna watu hawawezi kulala gizani kwa sababu the way wamesikia kuhusu giza imeshawatisha. Watu wakitembea hata usiku, akitembea gizani anatembea ile miondoko kama ananyata, lakini sio kwa sababu ana miondoko wa naita mkogo. Yaani unakuta anatembea ile sham sham, kumbe anajaribu kusikiliza steps zake kama kuna inayoongezeka ama yuko na za kwake peke yake. Kwa nini? Kwa sababu namna amesikia kuhusu giza tu la kawaida ila usiku imemfanya amekuwa na image ya mauzauza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wako watu hata hawapitagi, hawakatizi kabisa kwenye makaburi. Kuja kushangaa pale, si unajua mimi ninakokaa pale lazima ukatize kwanza kidogo hivi. By the way, kuna njia nyingine ambayo upiti pale makaburini. La, mimi naipenda ile makaburini. But jirani yangu nimegundua yani hapiti pale. Sasa kuna njia nyingine anaipita, saa nyingine inakuwaga mbaya, lakini anaiforce kweli. Kumbe hawezi kupita pale bwana. Yaani hawezi kabisa, yani hata tokea nyumbani. Hawezi kukatiza pale katikati. Kwa nini? Kwa sababu ya amesikia nini kuhusu yale makitu. Mimi ambaye nimesikia nilivyosikia, ninavyojua, mimi hata kwenda kulala mle naweza nikalala, sio kwa ajili ya kuloga, lakini darkness. Fungua Korinto sura ya pili, amini sura ya 4, Korinto wa pili sura ya 4. Some ule mstari wa 6. Kuna mahali fulani hivi tunaenda watu wa Mungu. Just hold on.
Mungu ambaye alisema mwanga na uangaze kutoka gizani, ndiye mwenye kuiangaza mioyo yetu na kutupatia mwanga wa ujuzi wa utukufu wa Mungu uangazao katika uso wa Kristo.
Anasema for God who said let light shine out of darkness. Ndugu zangu, darkness is the source. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Giza ni chanzo cha nuru. Nuru ni refined product from the darkness. Hello? Hebu angalia kama ningekuwa najua namna hiyo inavyokuwa inakaa vizuri, kwamba nuru tunayoiona kama ya thamani sana ni refined product, ni matunda yaliyotokana na giza. Maana yake ni hii kwamba pasipo giza hakuna nuru. Kuna kitu. Source, chanzo chenyewe huwa kinatoaga vitu vingine ambavyo hata havifanani na chenyewe, lakini chenyewe ndio kimetoa. Na mara nyingi source huwa inatoa kitu ambacho kwa muonekano huwa kinaonekana vizuri kuliko chanzo chenyewe. Halo, kuna mtu anaanza kuzungumza naye hapa? Wazazi wananielewa walioko humu ndani. Kuna wazazi mko humu ndani, mna watoto wazuri, ukiwaangalia wazuri kweli, yani hapo watoto wazuri kweli, lakini baba ukimwangalia ni kama amepigwa shoti, yani kuna namna fulani hivi mkao wa baba na mama hausababishi kuzaa kile walichokizaa. Kinachozaliwa huwa kinakuwa kina muonekano mzuri kuliko chanzo kule ambako imetokea. Haimaanishi kwamba chanzo ni kibaya wala chanzo ni kiovu, lakini watu wanaweza wakahangaikia kilichotokana, lakini wakasahau mzizi ambao mzizi una uwezo wa kuzalisha kama hivyo, lakini vingi zaidi. Halo? Kwa hiyo una uwezo tu wa kutengeneza mwanga, huwezi kutengeneza giza. Halo? Kuna mtu anazungumza naye? Unaweza ukatengeneza mwanga lakini huwezi kutengeneza giza. Kwa nini? Kwa sababu giza is divine. Kuna mtu hajaelewa. Kuna mtu anapitwa hapa na kitu fulani hivi. Kwa sababu giza is divine. Giza ni la kiungu. Utengeneze ile ngoma. Taa utatengeneza, unatengeneza vitochi, unatengeneza nini ukiwasha hivi ya. Lakini huwezi kutengeneza tochi yako ya giza kwamba nikiwasha pa giza linashika. Lakini namna tumesikia kuhusu giza, hatuwezi ku appreciate value iliyoko ndani ya giza. Kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa Apostle anasema huyu jamaa anataka kutuingiza gizani. Ninyi ni wanuruni kabisa, lakini ili mpate nuru imebidi kwanza darkness iwepo. Thamani ya nuru iliyoko ndani yako ni kwa sababu ya darkness kwanza. Kuto kui appreciate darkness, kuto kuielewa darkness, huwezi ukaona thamani ya nuru. Kwa sababu nuru does not exist without darkness. Utatoka hapa. Utatoka hapa una nguvu za Mungu, sio nguvu za giza, usiogope. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Biblia inazungumza, inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kutoka kwenye giza uumbaji unaanza. But umegundua kwamba giza lilikuwepo. Of course the Bible haisemei zaidi ya hapo nyuma zaidi ya giza na lenyewe lililetaje, lakini anasema kwamba lilikuwepo. Kwa sababu Biblia inachokizungumza hapa sio mwanzo wa Mungu, inazungumza tu the beginning ya kwetu. Halo? Sasa kwenye beginning ya kwetu anatuambia kwamba mwamba alikuwa ametulia kwenye vilindi ambavyo vilikuwa vimefunikwa na giza. And then akaita nuru kutoka kwenye ile giza, akaona ile nuru imekuwa ni njema. Wasome Biblia mnaelewa hiyo story inapoendelea hapo chini, si ndio? Akaita nuru kutoka katika giza. Ile nuru akasema imekuwa njema sana, akaifurahia ile nuru. Lakini aliitoa kutoka. Kila kitu kiliumbwa kwenye zile raw materials za kwanza ambazo Biblia inasema zilikuwepo pale mwanzo. Tunakuja kumuona anamtoa mwanadamu kwenye mavumbi, si ndio? Anaamuru samaki watoke baharini na wapi na wadudu wa nini wanatambaa. Anaamuru vitoke angani kwa sababu kulikuwa everything imeanzia pale. Kwa hiyo hata kiumbe mwanga, kiumbe light ilitoka kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukaribishie ili giza likae karibu kwanza na wewe, kuondoa bifu fulani lisilokuwa sawa kwanza, alafu utagundua namna ambavyo unaweza kunavigate kwenye giza na ukawa na nuru, ukaona. Biblia inasema nuru yetu angaze gizani, si ndio? Lakini mnavyoogopa giza namna hii utakutana na giza sehemu gani ya kuangaza? Kwa hiyo usijisikie vibaya, wacha tuendelee kuingia hapa tuangalie. Asema roho ya Bwana ilikuwa imetulia, imetulia juu ya uso wa maji. Then Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Alafu akafurahi sana.
Uumbaji wote ni translation ya vile ambavyo vilikuwa vime exist kwanza. Ninaweza, kama mtaniruhusu kuzungumza hili na msiwe na mtazamo wa kilokole sana, ninaweza nikasema mojawapo ya source code, giza lilikuwa ni mojawapo ya source code, and it is till today, kwa sababu from darkness kuna vitu vingi sana that can be pulled out of it only kama umeifahamu hiyo darkness sawa sawa, kama umelifahamu hilo giza katika usawa sawa wake. Kuna mtu mmoja anapata shida na mimi apostle, yani ananiangalia sababu huyu mwamba na giza limetokana naye wapi? No, Mungu anataka kukufungua kwenye eneo fulani. Kuna mahali umestuck, umefikiri umestuck kwa sababu pamekwamisha. Kuna mahali umekwama, unafikiri kwamba umekwama kwa sababu panakwamisha. Niko hapa kukuambia huo mkwamo, hicho kilichokukwamisha sio mkwamo. Hujakwama, hujakwamishwa. Ni wewe umefikiri kwamba umekwamishwa na kwa sababu hiyo umekwama. Halo, ninaongea na mtu humu ndani? Hey. Ni ngumu sana katika darkness kuweza kuvuta kitu kilicho sahihi kama Mungu alivyofanya, akavuta light kutoka kwenye darkness, kwa sababu ya kile ambacho tumesikia kuhusu darkness. Kwa hiyo tukisikia darkness ina introduce fear kwetu. Halo? Ukisikia giza, kuna fear inakuja ndani yako, kuna uoga, hofu inaingia ndani yako, na hofu haiwezi kukuzalia mema. Bwana Yesu asifiwe. Hofu haiwezi kukuzalia kitu chochote chema, lakini ni kwa sababu ya namna umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah. Kuna kitu hapa. Kuna siri nzito sana ambayo imejificha kwenye baadhi ya vitu ambavyo tumeviregard isivyo sawa sawa, na imetunyima ule uwezo wa kuvitoa ama kuvivuta vilivyoko ndani ya vile ambavyo sisi tumevielewa vibaya. Freedom ya Yesu yenyewe kuna namna fulani hivi ikieleweka vibaya haikuzalii matunda mema. Naongea na mtu hapa. Mzee alikuwa anafundisha asubuhi hapa, akazungumza vitu vinafanana na hivyo. Akawa anazungumza kuhusu tunda la Roho, akazungumza kuhusu ukienenda kwa Roho kinachozaliwa. Nilipenda ile comment ya Mwalimu Inamila, akasema kwamba unapotenda matendo ya mwili, unapotenda matendo uliita ya mwili, ni kwa sababu, no, sio kwa sababu uko juu ya sheria. Actually unahitaji kuwa chini ya sheria na uko chini ya sheria kwa sababu unayatenda matendo yanayohitaji sheria. Kwa sababu sheria inasema usi. Akaeleza vizuri sasa, usizini kwa sababu wewe ni mzinzi. Halo? Usiseme uongo kwa sababu wewe ni muongo. Kwa hiyo unatolewa kutoka kwenye kusema uongo ili usiseme uongo. But kama usemi uongo, sheria haiko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ina translate ile tunavyosema kwamba hatuko chini ya sheria. Hatuko chini ya sheria kwa sababu nature imebadilishwa, sio tena ya kufanya yale ambayo ni ya mwili, kwa sababu tunapoyafanya ya mwili tunahitaji sheria. Nikapenda the way ameiweka, kwa sababu kuna namna freedom ya Kristo Yesu ukielewa tofauti inaweza ukaiishi ovyo ovyo ikakuzalia matendo negative. Lakini je, uhuru wa Kristo ni mbaya? La hasha. Je, hatusamehiwa mara moja forever? Yani kwamba nikisamehewa sasa nimesamehewa kabisa? Ni kweli, si ndio? Lakini je, nikiishi maisha yasiyo mema, nikiishi maisha ya kutenda, ya kusikiliza mwili na kuutii mwili na kufanya matendo ya mwili kwa sababu neema ipo, ni sawa sawa? Paulo anaionya ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine Mungu anaruhusu giza kwenye maisha yako, na anaruhusu giza kwenye maisha yako. Inapotokea we all get scared, si ndio? Huwa tunakuwa terrified, tunakemea, tunafanya maombi, tunaomba tuombewe, kwa sababu kuna activity za giza Ndani yetu. Lakini tunapofanya hivyo, tunafungua milango mingine ya kuruhusu mabaya yatupate. Naomba unisikilize vizuri sana hapa. Mabaya yanayotupata sio kwa sababu ya giza ambalo Mungu ameruhusu kwetu. Mabaya yanayotupata ni kwa sababu ya understanding yetu ya giza, and therefore kwa sababu ya giza lile tumeruhusu hofu ndani yetu, na hofu ile imevivutia vilivyo viovu kutokea. Bwana asifiwe. Hasa tunaweza tukasema kwamba Mungu ameruhusu mabaya kwangu, lakini kwa hasidi ama kwa kweli kabisa ni wewe umeyaachilia mabaya kwako kwa sababu ya elimu uliyokuwa nayo kuhusu giza. Halo? Mara nyingine Mungu anaachilia giza katika maisha yako ili asiwepo mtu wa kutembea na wewe. Watu wote wakisha kufarakana na wewe, utabakia wewe na Mungu tu ili aweze kuzungumza na wewe. How you hear? Namna gani unasikia? Kuna mtu ananisikiliza humu ndani? Kuna issues in your life umekuwa ukikemea sana, umekuwa ukikemea, and actually matunda maovu unayokutana nayo sio kwa sababu ya ile issue in the first place, ni kwa sababu ya hofu yako kwa hilo ambalo wewe umeliona ni la giza. Lakini Mungu ameiruhusu ili akutenganishe na watu aweze kuzungumza na wewe. Adamu anakula tunda, anajiona kwamba yuko uchi, anamkimbia Mungu, anakwenda kujificha. Hebu tell me, hivi Mungu alikuwa na issue na uchi wa Adamu? Adamu, taarifa iliyokuja kwa Adamu ni kwamba ule uchi wake haufai, ndio maana akajificha. Mungu alipouliza kwamba uko wapi, akasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Umekula lile tunda. Ni nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Unasikia hilo swali? Kwamba ni nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Which means Adamu alikuwa uchi siku zote na haikuwa mbaya mbele za Mungu. Kwa lugha rahisi ni kwamba Mungu alikuwa haogopi uchi wa Adamu na alikuwa hana shida na uchi wa Adamu. Lakini taarifa aliyopokea Adamu kwamba uchi ni mbaya, akaenda kuficha uchi. Oh, hii lugha ya leo sijui ikoje, lakini naomba uielewe hivyo. Adamu akaenda kujificha not because Mungu anaishi naye. Mungu pamoja na kwamba walikula tunda, listen to me, Mungu alikuja kama kawaida. Kuja, sikiliza, kula tunda hakukumtenga tuna rapidly kwamba kumemtenga. Kuna kitu kilichomtenga Mungu na Adamu, lakini sio Mungu kama Mungu kwamba kwa sababu umekula basi siji. Kuna kitu nataka upate hapa, kwa sababu listen to me, kuna mara unafikiri kwamba Mungu amekuacha, lakini Mungu sio kwamba amekuacha. He is still there, but there are issues. Namna umesikia au namna umesikia kuhusu Mungu wako inakufanya unakaa mbali na yeye, lakini yeye kama yeye hana issue. Mungu ali show up kama kawaida kwa Adamu. Kilichotokea, Adamu ndio aliyokimbia kwa sababu ya vile ambavyo yeye alikuwa amesikia, na Mungu alimind kwa sababu alisikia taarifa tofauti. Kwa hiyo namna alivyoisikia ile taarifa pengine sivyo ambavyo Mungu alikuwa anataka yeye aisikie. Halo, kuna mtu unazungumza naye hapa ndani? Mara nyingine Mungu anaruhusu difficulties kwenye maisha yako sio kwa ajili ya kukuua. Anaruhusu difficulties kwenye maisha yako sio kwa sababu ya kuku. No, actually let me tell you this, kwamba Mungu anaruhusu kwa sababu anakupenda. But the problem ni kwamba hii kuendelea sana kwa hizi issues ni kwa sababu sisi ndio tunaendeleza sana. But yeye kama yeye alikuwa ana kusudi jingine very positive. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa anajiuliza, kwa hiyo ina maana kwamba situation yangu Mungu ameruhusu. Mungu, listen to me, hakuna kitu kinachotokea kwako ambacho Mungu hajui. Hakuna jaribu linalokuja kwako ambalo Mungu hajui. Mungu anafahamu na ameruhusu, but problem iko kwako wewe, namna unadili na lile tatizo. Ayubu akiwa anajua kuhusu Mungu, yalipompata yaliyompata, aliendelea kumtumaini Mungu. Mke wake alipomuuliza akamwambia tupate mema tu kwa Mungu, tusipate na mabaya. Angalia hii understanding ya Ayubu.
Understanding ya Ayubu ilikuwa ni kwamba ninayapata haya kwa sababu Mungu ameyaruhusu kwa sasa hivi kwa makusudi yake. Maana yake ni kwamba I just need to hang on ili niweze kukutana na yale yanayokuja baada ya haya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi sana tunashindwa, we get close, tunakaribia sana sana na yale ambayo tumemuomba Mungu, tunakaribia sana sana na ile destiny ambayo Mungu ametuandalia, lakini mara nyingi sana tunarudi nyuma hatua nyingine nyingi, not because Mungu amesogeza mbele kile ambacho ulikuwa unahitaji, au sio Mungu amesogeza mbele kile ambacho wewe ulikuwa unatakiwa uwe, ila ni kwa sababu namna unasikiliza, taarifa unazosikiliza na namna ambavyo unasikiliza vinakusogeza wewe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani mtu mmoja impe ujasiri hii kwamba chochote ambacho unapitia sio kitu kwenye maisha yako, kwa sababu kiukweli sio kitu kwenye maisha yako. Yaani sio kitu kabisa kwenye maisha yako. Listen to me. Kuna mtu anafikiria kwamba oh, mbona mimi nina shida. Hata kama una shida ya aina gani, lakini leo umepumua, umeamka, uko mahali hapa, manake hicho kingine chochote bado Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe. The only issue ni kwamba unaelewa nini kwenye kile ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Unaelewa nini? Watu wanasema kwamba Mungu, kama ungekuwa pamoja na mimi usingeruhusu haya, kwa sababu there are situation ambayo unaipitia and you think kwamba Mungu amekuacha, kwamba Mungu asingeruhusu. Na wengine tumeambiwa na watu kwamba kama kweli unamwamini Mungu, Mungu asingeruhusu upitie hilo. Kwa nini asiruhusu? Kwa nini Mungu asiruhusu? Hamjawahi kuzungumza, ngoja kwanza, kwa nini naongea kama niko peke yangu? Hamjawahi kukutana na watu wanaozungumza, anazungumzia material things kama uthibitisho wa kuwa na Mungu? Halo? Anazungumzia mambo ya kuwa nayo kama uthibitisho wa kuwa na Mungu. Kuna watu mko hapa ambapo ulikuwa unapata pesa, zikikata kidogo unaanza kupiga toba na rehema kwanza, kwa sababu unahisi kuna mahali umemkosea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu pesa imekata. Kwa nini unafikiri kwamba umemkosea Mungu? Kwa sababu unapofikiri umemkosea Mungu, you are distancing yourself, unajitenga zaidi na Mungu. Lakini Mungu hakuwa amesema kwamba umemkosea, ila namna wewe umesikia kuhusu swala la kuwa vizuri na kutokuwa vizuri limekufanya wewe ufikiri kwamba unaishi na Mungu. Mungu hajakuacha wala Mungu hakuachi. Sisi ndio watu tunaachana na Mungu. Sisi ndio watu tunaenda mbali na Mungu kwa sababu ya namna ambavyo tumesikia tukafikiri ndivyo anavyosema, kumbe hasemi hivyo. Mtu mmoja ananiambia kwamba amesema sitakupungukia wala sitakuacha. Ni kweli Mungu amesema sitakupungukia wala sitakuacha. Issue ni kwamba nani aliyekuambia kwamba hivyo ulivyo ni kwamba Mungu amekuacha? Nani aliyekuambia kwamba hivyo ulivyo ni kwamba Mungu amekupungukia? Pengine it's your own definition. Hello? It's your own definition. It's your own definition. Vile tulivyo, vile tunavyoenenda hapa ni product ya kile ambacho sisi tunaona kwa sababu ya vile ambavyo tumesikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanaweza yakakuwa yanapitia mambo magumu au unapitia hali fulani. Nataka nikutie moyo. Hakuna mbegu inayomea ikaota isipokufa kwanza. Mara nyingine pain katika maisha yetu, it's a good thing. Hello? Geukie jirani yako mwambie maumivu ni kitu kizuri sana. Mwambie maumivu ni kitu kizuri sana. Lakini kwa sababu always umekuwa ukiyaona maumivu kama kitu kibaya, mara zote unapata maumivu inakuzalishia vitu vibaya. But maumivu ni mojawapo ya kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. No pain, no labor. Hello?
Halo? Kuna watu wanasema mimi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu sitazaa kwa uchungu, kwa jina la Yesu sitazaa kwa uchungu. Wewe unachoogopa ni uchungu, lakini sio kwamba unaishi yote unaelewa hapo. Kwa sababu ungekuwa unaelewa kwa nini unapata uchungu, ungegundua kwamba uchungu ndio namna ya kuzaa, kwa sababu bila uchungu huwezi kuzaa. Kuna mtu anaanza kupata kitu hapa. Mungu hataki uendelee kukwama ulikokwama, kwa sababu kile unachofikiri kwamba kimekukwamisha actually hakijakukwamisha. Ni kwamba wewe umefikiri kwamba kimekukwamisha. Simama kwa ujasiri uende mbele, kwa sababu hakuna kinachokukwamisha. Hakuna kinachokukwamisha. Whatever ambayo inasimama mbele yako ni jiwe kwa ajili ya wewe kusimamia juu yake uweze kwenda level nyingine ya juu, not otherwise. Bwana anakupa ushindi mchana wa leo. Bwana anakupa ushindi mchana wa leo dhidi ya pale mahali ambapo umekaa muda mrefu sana thinking kwamba you are struggling, but you are not struggling. Oh, listen to me. Hakuna mtu anaye struggle humu ndani katika jina la Yesu. Hau struggle katika namna yoyote. Hata kama jana umefeli kula chakula, umekosa hela ya kula, lakini sio kwa sababu una struggle. It is a moment. Ni nafasi ambayo imeruhusiwa ipite ili uweze kuyainua macho yako na kuitazama milima, kuweza kuona msaada wa Bwana ukija kutoka juu, kwa sababu without that you cannot raise your eyes to see above. Pasipo Mordekai Wayahudi wasingerudi kwenye kumlilia Mungu. Pasipo Mordekai, pasipo Haman. Yule mwamba alipo declare kwamba nitawaua wote, nitawafuta wote, Biblia inaniambia kwamba wakaitana wakamlingana Bwana. Na katika kumlingana Bwana, listen to me, wengi tumejifunza kwamba wakaacha kuuawa, si ndio? Akauawa Haman badala yao, wao wakaishi. Kwa hiyo muujiza ukawa huo. But Mungu alichokitaka ni kingine kabisa. Mungu alikuwa anajaribu kupeleka message kwao wao wenyewe kwamba mimi ni Mungu wenu, the one and the only ambaye ninaweza kuwalinda against wote. Lakini ilikuwa afanye hivyo, asemeje? Akabidi muinue kwanza Haman. Biblia inaniambia kwamba Mungu alimuinua Farao asiyemjua Yusufu. Yule Farao asiyemjua Yusufu akainua watu wanaitwa nyapara juu ya Waisraeli. Wale nyapara wakawatesa sana Waisraeli. Walipowatesa Waisraeli ambao wamekaa uhamishoni miaka 400, miaka 400 hawakumbuki kuhusu Mungu wa Ibrahimu. Ni story ambazo wanahadisiwa kuhusu Mungu wa Ibrahimu, lakini hawajawahi kumuona Mungu wa baba yao wenyewe Yakobo, Mungu wa baba yao Yusufu, hawajawahi kumuona wala kumexperience, ila wana habari zake. Ilikuwa rahisi sana wao kuweza kuwa drifted kuelekea kwenye miungu ya Kimisri, lakini ilimhitaji Mungu aweze kujiintroduce kwao, akamsababisha Farao akawawekea watu gani wale wanyapara, wanyapara wakawatesa. Listen to me, kuna issues katika maisha yako ambazo hazipo kwa ajili ya kukutesa wala kukuua, haziko kwa ajili ya kukupotezea muda wala nini, zimeamriwa kwa nyakati kukusimamisha katika sehemu sahihi. So stop running from them. Acha kukimbia, kwa sababu pengine unachokikimbia ndicho kilichobeba majibu yako. Unakimbia pain, unakimbia maumivu, lakini ndani ya maumivu ndipo ilipo salvation yako, kwa sababu ndivyo Mungu anavyofanya kazi. He works in mystery, katika namna ya is the mystical way. Anafanya kazi katika namna ya usiri wa hali ya juu. Ndivyo Mungu alivyo. Yesu anasema kwamba siri za ufalme mmepewa kwa sababu ni siri. Maneno haya ninayoyazungumza ni siri. Anayeweza kuyaelewa atapata uzima ndani yake. Anayeweza kutoa uzima katika giza, huyo ameielewa siri. Listen to me, hakuna uzima kama hakuna mauti. Maana yake ni kwamba Mungu ana raise watu ambao watayaona mauti as potential, watayaona mauti kama mtaji, kwa sababu ndani ya mauti kuna uzima. But always unapoona mauti kama mauti, then mauti kwako wewe ni mauti. Hakuna namna unaweza uka exercise nguvu zako za uzima kama hakuna mauti. Hakuna anayefufua aliye hai.
Anafufuliwa aliyekufa. Hakuna situation iliyoko hai ndani yako ambayo utaifufua. Unafufua ile situation ambayo imekufa ndani yako. Mara nyingine Mungu anakupa this opportunity for you to exercise the faith in you. Ugumu ambao unakutana nao ni Mungu anakupa avenue, ni Mungu anakupa nafasi ya kutumia faith iliyoko ndani yako kuviamsha vilivyokufa ndani yako. Sio wakati wa kukimbia tena na kwenda kujificha, unahangaika, sijui nichukue hiki, nijaribu mafuta, nijaribu hiki. Apostle Daniel alisemaga nini? Pastor Dennis alisemaga nini? Hebu hiki hapana, hebu hiki hapana. No, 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 no. Mungu anataka uondoke, uingie katika giza ambako hakuna mtu mwingine yoyote isipokuwa yeye mwenyewe aliye master wa giza. Mkae mzungumze na yeye mle ndani, so that you can call light out of that darkness. Mimi sitayaogopa mabaya. Daudi anasema sintaogopa mabaya. Watu hawajamuelewa Daudi kwamba alichokuwa anazungumza ni kwamba mabaya yapo, lakini sintaogopa mabaya kwa sababu katika mabaya yale ndipo ninaweza nikaliona gongo na fimbo ya Bwana, ndipo ninaweza kuona rehema za Bwana, kwa sababu pasipo mabaya yale siwezi nikaziona rehema za Bwana, na kwa sababu hiyo sintaogopa mabaya. Sintaogopa mabaya. Nilikuwa ninaushangaa sana moyo wa Ayubu jinsi ambavyo anateseka, lakini amekomalia. Sio kwa sababu alikuwa anataka kwenda mbinguni. Wengine tunakomaa na Yesu kwa sababu tunataka kwenda mbinguni, lakini sio mpango wa Mungu. Mungu anataka understanding fulani ya watu ambao wanakomaa kwa sababu wako hivyo, watu ambao wanakomaa kwa sababu wamemuelewa, watu ambao wanakomaa kwa sababu wamesikia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna unachokipitia ambacho ni kipya kwa Bwana, ila Mungu ameruhusu kabisa. Niko hapa kukuambia kwamba hicho ni mtaji kwako. Niko hapa kukuambia kwamba kile kizingiti kilichoko mbele yako actually ndio ngazi ya kupanda kuelekea kule ambako Bwana amekupa kupanda. Lakini kama umesikia isivyo sawa sawa, tutaungana sana kwenye maombi sana na maombezi sana, kwa sababu always tukija hapa tukiomba una feel kama kila kitu kimekuwa sawa. Ukirudi nje kule unakutana na situation tofauti, namna ulivyonisikia haukusikia sawa sawa, unapoteza kile ambacho ulikuwa umeshika. But kama ukikishikilia kwa sababu umesikia sawa sawa, it doesn't matter kinini kinatokea huko nje, chochote ambacho kinatokea nje hakiwezi kubadilisha kile ambacho wewe umepokea. Mungu anataka kizazi cha watu ambao hawaogopi giza, kwa sababu giza ni mtaji. Mungu anataka kizazi cha watu ambao hawalilii tena, kwa sababu katika vilio hivyo ndivyo kulivyo na mtaji. Hatuumizwi, sio kwa sababu hatuna namna ya kuumia ya maumivu, no, kwa sababu ya understanding tulionayo juu ya maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuweke huru katika kile ambacho unafikiri kwamba kipo kwa ajili ya kukurudisha nyuma ama kipo kwa ajili ya kukuua. Listen to me, hakuna hata kimoja katika hivyo kiko kwa ajili ya baya. Vyote viko kwako kwa ajili ya mema. I want you to start seeing the goodness of God in your situation. Ninajua kuna kipindi tunafika mahali tunaanza kumlilia Mungu kwa sababu hatumuelewi, na tunaanza kusema sa Mungu, what is this? What is this? Mara nyingine namna tunavyoliaga tunakuwa tuna jaziba sana, ndio maana haongei. Lakini hebu tuanze kuingia katika giza, katika upole tu, alafu tumsikie Bwana mle ndani anasema nini. Haleluya, haleluya. Geukia jirani yako mwambie sintaogopa giza. Mwambie sintaogopa giza, kwa sababu katika giza kuna nuru. Nuru yako haina maana yoyote kama hautaingia katika giza. Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, kwa sababu katika ulimwengu kuna darkness. So acha kujionea huruma. Acha kujionea huruma, kwa sababu kujionea huruma kwako kuna kusababisha unakata tamaa. Kuna mtu unazungumza naye hapa. Kule kujionea huruma kwako kuna kusababisha unakata tamaa. And therefore unaona kama plan za Mungu kwako haziendelei. Ni kwa sababu wewe umesimama, hauendelei mbele na kule ambako Mungu anaendelea nako. Hallelujah. You cannot be a victor without a fight. Hauwezi kuwa mshindi. Hauwezi kuwa mshindi pasipo kushindana.
Hello? Listen to me bwana. Hauwezi kuinuliwa juu pasipo kuanguka chini. Hauwezi kushinda pasipo kushindwa kwanza. So why are you crying wakati umeanguka chini? Why are you crying? Ni kwa sababu ya namna umesikia kuhusu kuanguka ndio inakufanya ulie, but ulitakiwa urejoice kwa sababu katika kuanguka kwako ndiko kuinuliwa kuliko. Mungu kupitia Kristo Yesu ametufanya kuwa watoto wake, akatukirimia jina lililo kuu kuliko majina yote, akatupa password ya mbingu, kwamba kwa jina hilo tukiita mbingu, mbingu zitasikia. Kwa jina hilo tukiamrisha kuzimu, kuzimu itasikia. But hatuonekani kama watu waliobeba mamlaka ya level hiyo, kwa sababu ya namna tunaziangalia situations kwenye maisha yetu. Mungu amekusudia kutengeneza jeshi, lakini jeshi linalojiamini ni lile linaloelewa capabilities, uwezo lilionayo. Jeshi, wanajeshi wowote wale, kama hawajui how much firepower walionayo, hawawezi kuwa na confidence. Ndio maana Yesu anazungumza sana, angalia sana, angalia sana namna unasikia, kwa sababu usiposikia ukawa na taarifa sawa sawa ya firepower iliyoko nyuma yako, hautakuwa na confidence, pamoja na kwamba hiyo nguvu iko nyuma yako. Mungu anakuita kuvuka kwa hiyo step ambayo umekuwa. Simama pale ulipo. Mungu anakuita kuvuka hapo, kwa sababu hakuna unachokipitia ni kwa ajili ya kukurudisha nyuma, lakini ni kwa ajili ya kukuimarisha. Na unasema mchungaji anasema nini? Ninasema kwamba maumivu yatakuwepo, yes. Ninasema kwamba kuna kipindi utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sio kwa sababu hatujaomba, lakini ni ili uweze kuona uzima. Ni ili uweze kuona uzima tena. Sijajua kwenye maisha yako ni nini ambacho kinaonekana kwamba kimekuwa umemlilia nacho Mungu kwa muda mrefu sana, na hauoni kama kuna majibu yoyote au Mungu amekuelewa chochote. Mara nyingi hadi umeacha kuomba. Niko hapa kukuambia hata katika giza nene Mungu yupo ndani yake. You should not be afraid. Mungu anakuwa isolate. Hao waliokuacha wamekuacha kwa sababu Mungu anakuwa isolate pembeni, akae na wewe, azungumza na wewe. Ukizidi kuang'ang'ania unajichelewesha wewe, unajichelewesha wewe, unajichelewesha na pale ambapo Mungu anataka mfike na yeye. Whatever that you've lost in your life, chochote ambacho umepoteza kwenye maisha yako, listen, pressure ya wanadamu isikufanye ukaingia na maumivu ndani yako, kwa sababu hayo maumivu ndio yatakayokuwa yanakunyima maendeleo, lakini sio kile ambacho umepoteza, kwa sababu it was necessary, ilikuwa lazima kwako kupoteza ili uweze kupata zaidi. Jifunze kutengeneza urafiki na vile ambavyo umepoteza. Jifunze kutengeneza urafiki na vile ambavyo vinaumiza, kwa sababu katika pain vinazaliwa vitu vipya, katika maumivu yanazaliwa mapya. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie.
Mungu wetu sio huyu ambaye wamemsema. Huyu waliyemsema, ndugu zangu, wamedanganya. Mungu wapokea, pokea, ni kweli. Hata sisi tunazisema mara nyingine, lakini sio always. Kuna mara za kupoteza, kwa sababu ndivyo alivyo Mungu anavyofanya kazi. Anafanya nini katika namna fulani hivi isiyokuwa ya kawaida. Ameficha kupatikana katika kupoteza. Ameficha uhai katika mauti. Ameficha amani katika magomvi. Ameficha utulivu katika chaos. Anasema amani ni wapayo, sio kama ulimwengu unavyotoa. Ulimwengu unatoa amani mambo yanapokuwa shwari, lakini yeye amani anatoa wakati mambo hayako shwari. Sio anakupa amani wakati mambo hayako shwari ili yawe shwari. No, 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 no. Anakupa amani mambo yakiwa hayako shwari ili yaendelee kuwa hayana shwari, lakini wewe uweze kuishi katika hali hiyo ya mambo kutokuwa shwari.